Nichukue fursa hii adhimu kushukuru sana kwa dhati Idara ya Itikadi, Uenezi na Mafunzo ya Afisi Kuu ya Chama cha Mapinduzi kwa kuandaa mafunzo haya kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Vile vile nawapongeza washiriki wote waliohudhuria katika mafunzo haya. Tumeambiwa kuna washiriki wa aina nne kwenye mafunzo haya: makatibu wa siasa na uenezi wa mikoa, wilaya na majimbo, makatibu wa elimu, malezi, mazingira na wa mikoa na wilaya, makatibu wa hamasa wa mikoa na wilaya, wa mjumbe mmoja kutoka UWT kuingia kwenye halmashauri ya CCM mkoa. Hawa ndiyo nguzo na wasemaji wa chama chetu katika maeneo yao, lakini walilala, tukaona tuwaamshe, na kuwaamsha kwenyewe ni kujengeana uwezo. Na moja katika vipaumbele vyetu ambavyo tulikuja navyo, tulisema tutafanya capacity building, kuwajengea uwezo watendaji wetu wote. Sasa leo tumepata fursa hii ya kujengewa uwezo. Tukiwa hatuna uwezo, hata kujibu tunashindwa. Niliona kusini, mwenezi wa kusini yupo. Wamefanya vizuri, majibu vizuri, fanya vizuri. Lakini nilimwona na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi UVCCM, naye alifanya vizuri kujibu. Jambo linapotokea kwenye mikoa yenu, jibuni huko, jibuni huko. Au mnamsubiri mpaka Mbeto naye atoke? Mbeto anachosha, kila wakati mnamsikia yeye tu, kila wakati watu watamchoka. Lakini mkijibu nyie moja kwa moja, akiingia yeye akijitokeza, itaonekana hii ndiyo tangible issues ambayo tunaipresent kwa watu wetu. Ndugu zangu viongozi, mafunzo haya yanawapa fursa ya kutafakari masuala mbalimbali kuhusu maendeleo ya Chama cha Mapinduzi. Ni matumaini yangu mtajifunza mambo mengi kutokana na mada mbalimbali zinazowasilishwa kwa maslahi ya chama chetu. Miongoni mwa mada zitakazowasilishwa ni kama nne, ambapo naomba nizitaje moja baada ya moja. Ya kwanza ni wajibu wa maadili ya viongozi wa chama chetu na jumuiya. Hichi kitu muhimu sana. Haiwezekani kiongozi ukawa huna maadili. Lazima kiongozi anatakiwa awe na maadili, awe anajiheshimu yeye mwenyewe, alafu awe na waheshimu wenziwe. Hiyo ndio wajibu mmoja mkubwa wa viongozi, lakini waliopewa mada hii watakuja kuidadavua kwa upana wake. Mada nyingine ni maandalizi ya daftari la kudumu la wapiga kura. Chama cha Mapinduzi kwenye katiba yake ibara ya 5 inasema ukifika wakati wa uchaguzi ushindi ni lazima. Hatuwezi kupata ushindi bila kwenda kupiga kura. Mwenye mada hii atakuja kuisema. Nilitamani sana kama ningekuwa na muda basi nikae hii mada na mimi niweze kupresent japo kidogo. Lakini ya tatu ni mahusiano ya vyombo vya habari. Hili mwenezi amelisema vizuri sana ili tuoneshwe, lakini tulivyo tutakuja kuona navyo. Lakini mada ya nne ni umuhimu wa matumizi ya mitandao ya kijamii. Ni muhimu kujua umuhimu ya mitandao ya kijamii na kampeni wapi sasa zimeelekea. Sasa hivi Jay-Z wote wamehamia kwenye mitandao ya kijamii, na huko ndiko kwenye kampeni kubwa sana. Lakini tumeambiwa mtaalamu atakuja kutuonesha tumefika asilimia ngapi, na wale jamaa wa Zambarau na wale jamaa wengine wa Chadema wamekimbia kiasi gani ndani ya mitandao ya jamii. Kwa taarifa yako mwenezi, mimi kidogo nilikuwa nimeshapita huko, ninayajua, lakini leo nitapata faida zaidi kwa mtaalamu wetu. Ndugu zangu viongozi, kwa mujibu wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 246 fasiri ya E, mafunzo ya makada na viongozi wa chama ni kudumisha na kuandaa mafunzo haya kwenu nyie ili kuendeleza na kukuza elimu ya itikadi, uzalendo kwa viongozi na makada wetu wa Chama cha Mapinduzi. Mafunzo haya yana lengo la kumwandaa kila kiongozi kuwa sambamba na sifa za kiongozi katika katiba ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 17. Kuhakikisha kuwa mnatii miongozo na maelekezo kutoka katika ngazi ya juu ya Chama cha Mapinduzi na kusimamia utekelezaji wa ufanisi mkubwa wa kivitendo ili kujenga heshima na kuendeleza na kukubalika na kunufaika na kuaminika kwa Chama cha Mapinduzi. Kuheshimu vikao vya kikatiba na kujenga nidhamu ya utu, utekelezaji wa maamuzi ya vikao yaliyokubaliwa na wengi. Aidha, kuhakikisha kuwa vikao vinafanyika kwa mujibu wa taratibu na kanuni za Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake. Wengi tumekuwa hatufanyi vikao vya kikanuni. Sasa leo pengine mtapata vikao vya kikanuni, tunafanyaje? Nimekwenda sehemu nimekuta dharura ziko nyingi kuliko vikao vya kawaida. Na tukiwa tunazingatia vikao vyetu vya kawaida ndio tunapata maamuzi sahihi. Na tukiwa hatufanyi vikao hatupati maamuzi sahihi. Kwenye Chama cha Mapinduzi, bahati mbaya sana, hakuna maamuzi ya mtu mmoja. Maamuzi yetu ni vikao. Sasa tunapokaa vikao ndio tunajua hasa mwelekeo wetu, lakini ndio tunapata kupata maamuzi sahihi katika vikao vyetu. Jambo jingine, viongozi na watendaji wa Chama cha Mapinduzi kuwa na programu endelevu ya kuteremka ngazi za chini, hususan katika matawi, mashina, kufanya vikao na wanachama wao, kuwahimiza kuwajibika kwa mujibu wa kanuni, katiba na kuwasisitiza juu ya umuhimu wa ulipaji wa ada zao kwa wakati, kuungana katika harakati mbalimbali za ujenzi wa taifa letu. Wanachama wetu wengi tumekuwa si wafu niseme hivyo au vipi, wengi hawalipi ada ya chama, ya wanachama. Pengine hata sisi viongozi tukikaguana kadi zetu hapa tutagunduana tu. Kule Pemba tulianza kuangaliana, hebu nani ana kitambulisho cha mpiga kura? Tukakuta mpaka katibu wa wadi hana, alafu tunasema anaibiwa. Ndio tayari tushaanza kufanya utafiti huu. Tulianza Pemba kwa sababu ya umaalumu wake, lakini tutakuja na Unguja. Hatuna maana ya kuadhibiana, tuna maana ya kutizamana, asokuwa nacho tukamfanyie mapema ili atupigie kura mapema. Pengine anaona haya kwa sababu yeye ni kiongozi, lakini pengine anaona tabu kusema mie kitu sina. Sasa tuanze kwanza kuchunguzana, kila mmoja kwa upande wa kulia muulize mwenziwe unacho? CCM oye! Lakini viongozi na watendaji wa Jumuiya ya Chama cha Mapinduzi wanapaswa kukumbuka kuwa agenda ya kuimarisha na kujenga uhai wa chama na jumuiya za chama ni ya kudumu, sio ya kubahatisha, na ni kipaumbele katika historia ya chama tangu enzi za mapambano ya kukomboa nchi yetu. Katika ufuatiliaji wa ngazi za chini, kuwa na mipango, kazi na utaratibu mzuri wa kutekeleza kazi za ukaguzi wa mafanikio na changamoto zilizopo na kutoa maelekezo ya ufumbuzi sahihi wa matatizo mbalimbali na kutoa msukumo madhubuti wa maendelezo wa mbinu bora za kuimarisha chama chetu. Ingekuwa kila mtu kwetu anao uwezo wa kuteremka chini na kusikiliza kero za sehemu au ngazi husika na kupandisha katika ngazi ya juu yake, leo wana CCM tusingekuwa na kero nyingi, lakini tunamsubiri na tunategeana. Tunamsubiri mwakilishi lazima ashuke. Utasikia mwakilishi hapiti, mbunge hapiti. Wewe kiongozi wa chama unapita, unafanya kazi zako. Ingekuwa unapita na kutekeleza wajibu wako, nao wote wangepita wakafanya kazi zao, kwa sababu tayari ingewasuta vikao mnavyokaa, ingewabidi.
Na kiongozi anakuwa hapiti kwenye majimbo, hapiti kwenye sehemu yake, hatutakuwa na muda naye. Mimi naomba niseme kabisa, sitakuwa na muda na watu hao. Tunataka watu wafia chama hichi, wajenga chama hichi, lakini hatutaleta dhulma kwa mtu yoyote. Tutatenda haki. Na tulikaa mimi na sekretarieti yangu tukasema tutatenda haki katika kutoa maamuzi yoyote ya chama hichi. Lakini kwenye viongozi na watendaji wa chama, hususan ngazi za mkoa, wilaya, katika msimamo wa kusimamia ngazi za chini, lazima kuonyesha jinsi ya umahiri mkubwa walio chini yake na kuwa mfano mzuri wa kuigwa na kuwaongoza kwa vitendo na sio kwa maneno. Tumezoea sana wanachama cha Mapinduzi kuwa na maneno mengi kuliko vitendo. Sasa jambo hili tunatakiwa tuondoke nalo, tuhamie basi kwenye vitendo kuliko maneno mengi ambayo tunayo. Na bahati njema sana, mwenezi na mwenyekiti wangu wa wilaya na mwenyekiti wangu wa mkoa, wakati kama huu ukifika, mwana CCM mwenzetu yoyote ambaye anasema hebu nijitokeze niende nikagombee basi kwenye nafasi, nitumie haki yangu ya kikatiba, kazi itayokuta hapo ni kubwa sana, na anaweza hata akamjua mwanamume wa bibi yake katoka wapi, kwa sababu kaja tu kwenye uchaguzi, kaja tu kugombea nafasi na haki yake ya kikatiba. Tuache wana CCM, tuingie tuwasapoti wenzetu, muda ukifika wowote anaotaka kuingia aingie, tunataka kumpa tumpe kwa hiari yetu. Tuache maneno mengi, tuache kuchafuana. Bahati nzuri sisi wana CCM sote wazuri, tuache kuchafuana. Isiwe ndio sababu uchaguzi kumchafua mwenzio. Kumbuka una dhima kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu, una dhima sana. Wala usijione umelisema pale ukaona Mungu hakuoni. Mungu atakuona. Hebu tusimame na tumweke Mungu mbele kwenye maneno haya. Nasema haya kwa sababu mna wenezi humu, wao ndio wanaoenda kueneza. Nawaambia haya maneno mtakutana nayo. Na ukiwa kiongozi kwanza usikubali au usiogope maneno. Pambana nayo. Ukipambana nayo utakwenda vizuri sana. Lakini msema unarudi nyuma unaogopa, siku mbili tu utapata pressure. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Jambo lingine, Chama cha Mapinduzi na jumuiya yake ngazi ya mkoa hadi majimbo inahitaji kufanya mageuzi makubwa ya kuimarisha wanachama wake na makada kwa mstari wa mbele kwa mapambano makubwa ya nguvu thabiti za ushindi. Lazima kila uchaguzi kutimiza malengo ya ibara ya 5 fasili ya kwanza ambayo tayari nimeshaisema mwanzoni. Ipo haja ya watendaji wa UVCCM ngazi ya mkoa, wilaya kubadilika, hasa katika mazingira ya ushindani ya mfumo wa vyama vingi, kuwa na uwezo mkubwa wa kuisaidia Chama cha Mapinduzi kushinda na kamwe kutoshindwa, ili kuendeleza heshima ya ukombozi wa mnyonge kimaendeleo. Kila ngazi ipewe utaratibu wa kuandaa taarifa na kuwasilishwa katika kikao cha juu yake juu ya hatua zilizofikiwa ya kuimarisha kwake kisiasa, kiuchumi, kiitikadi, kijamii kwa lengo la kujitathmini. Jambo la kujitathmini ni jambo bora sana, hata katika uongozi wako kama mwenezi au katibu mwingine yoyote. Ni kuona nimefikisha mwaka kwenye uongozi wangu, hebu nijitathmini, lipi zuri nimelifanya, lipi baya nimelifanya. Lakini kama liko baya, unakaa na wenzio kulirekebisha ili kwenda sambamba na dira yetu ya Chama cha Mapinduzi. Jambo jingine, ipo haja kwa viongozi na ipo haja kila ngazi ipewe utaratibu wa kuandaa taarifa na kuwasilisha juu ya kikao cha juu yake. Lakini pengine sifa ya kiongozi na mtendaji kada safi wa Chama cha Mapinduzi ni kuwa na mbinu za kijasiri na kupenyeza ndani ya makundi ya upinzani ili kubaini mbinu na hila hizo.
Na kufanya ngazi za kuwatambua na kuwavuta wanaojirekebisha kujiunga na Chama cha Mapinduzi ili kuimarisha zaidi jeshi letu na mapambano ya ushindi na kulinda mapinduzi yetu na muungano wetu kwa gharama yoyote. Ndugu zangu viongozi, kiongozi na mtendaji wa chama na jumuiya, kamwe kutojishirikisha katika vitendo visivyokubalika vya ubinafsi, uzembe, ubabaishaji, kutawaliwa na tamaa, mpenda rushwa, fisadi wa mali za umma, mfitinishaji na kadhalika, vitendo ambavyo ni kinyume na misingi ya jumuiya na chama chetu. Kufanya juhudi maalum ya kiutendaji na madarasa ya itikadi katika maeneo mbalimbali kwa lengo la kujenga uelewa wa makada wetu na jumuiya ya CCM juu ya falsafa safi ya mfumo wa uendeshaji na uandaaji wa hali ya amani, utulivu na kidemokrasia, nidhamu, umoja na mshikamano. Ndugu zangu viongozi, katika katiba ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 15 inasema kwa mujibu wa wanachama, kifungu kidogo cha kwanza kinasema kujua kwamba CCM ndiyo chama chenye nguvu, uwezo kwa nguvu hizo zinatokana na umoja na fikra safi na sahihi za Chama cha Mapinduzi na kukubalika kwake na umma. Kwa hivyo kulinda, kuendeleza mambo hayo yaliyotajwa ni wajibu wa kwanza wa kila mwanachama, viongozi, watendaji na watumishi wote. Hatuna budi kuyatekeleza kwa vitendo, hasa nyie mnayopata mafunzo leo. Ni matarajio ya chama kwamba iwapo kila kiongozi wa wanachama wa CCM na jumuiya zake ataandaliwa vizuri na kutimiza wajibu wake ipasavyo, utekelezaji wa mwelekeo ya sera ya CCM katika kipindi cha 2030 utafanikiwa kwa kiasi kikubwa na nchi yetu itapanda hata kuwa kubwa na maendeleo na kufikia azma ya Chama cha Mapinduzi kujenga taifa lililo bora. Ingawa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa sasa imefikia 150% tayari. Manake marais wetu wawili, Mama Samia Suluhu Hassan na Daktari Hussein Mwinyi, tayari wamepita ilani yetu ipasavyo. Nani ataweza kuitangaza mafanikio bora yaliyofanywa na marais wetu? Wenezi ndio wataweza kuitangaza. Kwa kila mtu kwa nafasi yake, kwa kila mtu na ngazi yake aweze kutangaza mambo mazuri yaliyotokea kwenye sehemu yake. Mwenezi gani hakuna kilichofanywa vizuri kwenye wilaya yake? Hebu wenezi wa wilaya inukeni. Kuna mwenezi hakujafanya jambo lolote na Chama cha Mapinduzi au na serikali yetu ndani ya wilaya yake? Hakuna. Nendeni kayatangazeni mazuri. Na wa mkoa vile vile, katengezeni mambo mazuri ili muyatangaze mambo mazuri ambayo marais wetu wameyafanya katika eneo husika. Kaeni. Lakini nimezungumza juu ya mwelekeo wa sera za Chama cha Mapinduzi 2030. Dr. Mwinyi anakaribia kuuvuka na hatuna budi kuufumua mwelekeo huo, kwa sababu tunapokwenda nao mambo makubwa yameshafanyika, tumeshafikia kasorobo ili kufikia 2030 leo katika mwaka huu, hadi mwaka 2024, na ikifika 2025 tayari tumemaliza. Nilikuwa nikizungumza na ndugu zangu wabunge, wawakilishi wote kwa nia njema sana kuwaambia sasa mwakilishi na mbunge hana kazi kubwa kama ile iliyokuwa akifanya wawakilishi wa zamani na wabunge wa zamani, kwa sababu ni kujiegemeza kwenye miradi mikubwa ya serikali. Mambo mengi yamefanywa kule, nenda kayanadi vizuri na wewe utakana wananchi wako vizuri, basi hili halina tabu. Matumaini yangu na mapendeleo yangu, wote warudi kwenye nafasi zao, wale wanaotufanyia mema, lakini wale wasiofanyia mema tutaambia hapana, tuendelee kutusubiri, tuwe mwanachama wa kawaida kama tulivyo sisi wengine. Tunahitaji wawakilishi walio bora, tunahitaji wabunge walio bora, lakini twende tukawaone na sisi tukemee kufanya kampeni za mapema ili tusije tukavuruga chama chetu. Hatupendi makundi kwenye Chama cha Mapinduzi. Wakati wa makundi ni muda wa ugombeaji tu, huwezi usiwe na kundi ndio ukashinda.
Lakini viongozi wangu msijiingize kwenye makundi. Nyinyi ni marefari, mna kadi mbili tumekupeni, kadi ya manjano na kadi nyekundu, lakini nyekundu zaidi ninayo mie na sekretarieti.